Ramadhani, moja kati ya southpaw bora kabisa ambao tuko nao kwenye nchi yetu, dhidi ya Loreni Jafet ambaye ni southpaw mwingine ambaye sifa yake kubwa ni kuwa na jab ambayo iko very stiff, ambayo inamwezesha muda mwingi kuwa na uwezo wa kucontrol range kati yake na wapinzani wake. Tuone leo kama atakuwa na uwezo wa kucontrol hiyo distance dhidi ya moja kati ya pressure fighters bora Nasibu Ramadhani.
Kabla ya mchezo huu mabondia wote walikuwa na michezo ambao walipitia. Akianza kwa upande wake Ronald Torres ambaye alipambana naye Nasibu Ramadhani Norway huyu akipoteza, lakini kwa upande wa Loren naye pia akapata nafasi ya kupoteza Clifford wa Malawi, alishinda kwa decision. Na rekodi nzuri tu. Kumbuka kwamba anacheza na Machoka, lakini angalia kile ambacho kimetokea sasa na speed
Ya, sio mchezo, na wote wako makini, wametulia. Na wote hao ndio watu wa counter jab, wa counter, yani wanapenda kupiga counter, ukipiga kapiga, kupiga kapiga. Kwa hiyo leo tumekutana wataalamu wawili ambao watatuonyesha mchezo mzuri.
Ukizungumzia kwenye mkongo wa pumzi unaona
Ni moja kati ya mabondia ambao ana footwork ya hali ya juu sana, uwezo wake wa kutengeneza angles kulia au kushoto ni wa hali ya juu, lakini pia uwezo wake wa kuingia na kutoka kwa haraka kwenye range ya kupigwa ni kitu kingine ambacho Nasibu amekuwa akifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza dhidi ya mtu ambaye pia ana timing nzuri sana, Loreni Jafet. So tuone mmoja ambaye ni mwepesi kwenye in and out dhidi ya mmoja ambaye ana timing na ni counter fighter mzuri ambaye ni Nasibu Ramadhani, ni Loreni Jafet.
na uwezo muda, lakini vile vile kuzingatia kwamba
Oh. Yani ukimwangalia Nasibu labda Nasibu ni bondia ambaye katulia, yani katuliza akili kwamba ana mapepe. Loreni ni bondia ambaye akachangamka, anapiga jab jab kweli snap, lakini Nasibu anatulia, anatumia gadi ya macho kwamba anakwepa apiga, anakwepa anapiga. Na speed alianza nayo juu, yani nani Loreni Jafet sasa kidogo imepoa, sio kama speed ya mara kwanza. Kashaona kabisa kwamba inabidi nitengeneze umakini mkubwa, sababu nacheza naye ni kakaangu, lakini haina jinsi, yote tumepigana.
Na Nasibu unajua ni bondia ambaye huwa anaanza taratibu, ni slow starter. So ukianza kwa pupa wakati yeye anaanza kugain momentum,